يا مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapenzi na wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Nour Mustafa Community Zanzibar. Leo tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la Kiswahili kwa kidato cha 4 katika mada tuliyoishia, ambayo tuliangalia njia za kuunda msamiati wa lugha ya Kiswahili, ambapo leo tutakwenda kuangalia uundaji wa msamiati au maneno katika muktadha mbalimbali. Uundaji wa msamiati au maneno katika muktadha mbalimbali. Hapa katika somo letu la leo lazima tufahamu kwamba baada ya kuangalia njia mbalimbali ambazo zinatumika katika kuunda msamiati wa lugha ya Kiswahili, hivyo hatuna budi tuangalie leo kumbe kuna misamiati ama maneno mbalimbali ambayo yanaundwa kupitia miktadha ama mazingira au sehemu mbalimbali, ambapo ni somo zuri sana. Naomba uwe pamoja nami katika mawasilishaji au uwasilishaji wa somo hilo. Katika kipengele hichi, maneno mbalimbali huundwa kupitia mabadiliko na maendeleo katika jamii. Hapa tufahamu kwamba maneno au misamiati mbalimbali huwa yanaundwa na kuongezeka kila siku katika jamii kupitia mabadiliko na maendeleo ya vitu au matukio mbalimbali. Hivyo somo langu la leo nitaangalia kwa upande wa uundaji wa msamiati katika muktadha ya kiuchumi. Pia nitaangalia uundaji wa msamiati katika muktadha ya kisayansi na teknolojia. Pia nitaangalia uundaji wa msamiati katika kipengele au katika maendeleo ya kisiasa. Lakini kama haitoshi, pia nitaangalia uundaji wa msamiati kupitia afya na tiba. Lakini mwisho nitamalizia uundaji wa msamiati katika maendeleo ya kiutamaduni. Hivyo ndugu wapenzi na wasikilizaji na watazamaji, naomba tuweze kuwa pamoja katika mawasilisho ya somo letu la leo. Katika somo hili tutakwenda kuangalia miktadha mbalimbali ambapo maneno yetu yanaundwa. Tutaanza na muktadha wa kwanza ambao ni muktadha katika shughuli za kiuchumi au maendeleo ya kiuchumi. Maendeleo ya kiuchumi. Katika maendeleo ya kiuchumi, maneno mbalimbali yameundwa katika maendeleo hayo. Mfano wa maneno hayo hapa kuna neno fedha, shilingi, pesa, benki, kodi au wengine wanaita hela, japokuwa sio rasmi, lakini maneno haya yanatumika. Hivyo kupitia maendeleo ya kiuchumi, maneno mbalimbali yameweza kuundwa na kupelekea lugha yetu kukua na kuongezeka msamiati. Maneno hayo ni mfano fedha, shilingi, pesa, benki, kodi na kadhalika. Maneno haya kila siku yanazidi kumiminika na kuongezeka katika jamii, hali ambayo inawapelekea kupitia maendeleo ya kiuchumi lugha yetu ya Kiswahili inakuwa na kuenea ndani pamoja na nje ya nchi na dunia kwa ujumla. Lakini pia tutakwenda kuangalia katika muktadha wa pili. Hapa tutaangalia kupitia science na teknolojia. Kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia, vile vile lugha yetu ya Kiswahili imekuwa na kuongezeka kadiri siku zinavyokwenda. Kwa mfano, misamiati mingi imeongezeka na imekuwa kupitia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano wa misamiati hiyo ni maneno kama vile gesi, petroli, Gesi, petroli. Maneno mengine hapa ambayo yanaweza kuingia, kuna bunduki, kuna nyuklia, bunduki, nyuklia, redio, sinema na kadhalika. Maneno mengi hapa yameweza kuongezeka na kukuza lugha yetu ya Kiswahili kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mfano wa misamiati hiyo ni gesi, petroli, bunduki, nyuklia, redio, sinema na maneno kadhaa. Hivyo kupitia sayansi na teknolojia inapelekea kila siku msamiati yetu inaongezeka na lugha yetu ya Kiswahili inakuwa na kuenea ndani, nje ya nchi na dunia kwa ujumla. Tutaangalia muktadha wa tatu. Muktadha wa tatu ambao unasaidia pia kuunda msamiati wetu katika lugha ya Kiswahili ni katika maendeleo ya kisiasa. Maendeleo ya kisiasa. Hii ni katika muktadha wa tatu au muktadha mwingine ambao unasaidia sana kuongeza msamiati katika lugha ya Kiswahili. Kwa upande wa maendeleo ya sayansi au maendeleo ya kisiasa, hapa kuna maneno mengi ambayo yameongezeka kuanzia kipindi baada ya uhuru. Shughuli mbalimbali za kisiasa zimechangia sana kukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Mfano wa maneno hayo na misamiati hiyo iliyoongezeka kupitia shughuli za kisiasa mpaka hivi leo ni kama yafuatayo. Kwa mfano, maneno kama demokrasia, mfalme, hakimu, afisa, sultani, ukoloni na kadhalika. Haya ni baadhi tu ya maneno ambayo yameongezeka na kukua kupitia shughuli za kidemokrasia na shughuli za kisiasa. Mfano wa misamiati hiyo ni mfalme, hakimu, afisa, sultani, ukoloni na mengi mengineyo. Kila siku yanaongezeka. Kila siku wanasiasa wakijaribu kutoa hotuba zao na maelezo yao, lugha yetu inakuwa, kwani katika maelezo yao hupelekea kuzalisha misamiati mipya. Misamiati hiyo tunaingiza katika lugha na kuwa msamiati rasmi. Hivyo kupitia shughuli na muktadha ya kisiasa imechangia sana katika kuendelea na kukua kwa lugha yetu ya Kiswahili. Jambo jingine, jambo la nne ambalo au muktadha wa nne ambao umesaidia sana kukuza lugha ya Kiswahili, huu ni muktadha wa afya na tiba. Muktadha wa afya na tiba. Katika muktadha huu wa afya na tiba umesaidia sana katika mwendelezo na kukua kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo kwa mfano, misamiati mengi sana imeweza kuongezeka kupitia shughuli za maendeleo ya afya na tiba. Mfano wa misamiati hiyo iliongezeka hapa, kuna maneno kama vile panadoli, maneno kama vile bendeji, muna maneno kama vidonge, dispensari, maneno kama vile plasta na kadhalika. Haya ni baadhi tu ya misamiati ambayo imeongezeka na imeingizwa katika lugha ya Kiswahili kupitia shughuli mbalimbali za tiba na afya. Hali hii imepelekea lugha yetu kukua na kuzidi kuenea na kujitosheleza misamiati, kwa sababu shughuli za tiba na afya nazo hazikuwa nyuma katika kukuza msamiati wetu wa lugha ya Kiswahili. Lakini kwa vile kipindi hichi tupo katika janga kubwa la kuenea kwa ugonjwa wa korona. Hivyo tujiandae kupokea misamiati mingi ambayo itaingia katika lugha yetu na kuwa msamiati rasmi. Pia ni nafasi yako mwanafunzi kuweza kufuatilia vyombo vya habari kuweza kujua misamiati gani ambayo itaingia ili uweze kuijua na kuweza kuifanyia kazi. Lugha yetu ya Kiswahili ni kubwa na kila siku inazidi kuenea na kukua ndani pamoja na nje ya nchi pamoja na dunia kwa ujumla. Shughuli zote hizi za tiba na afya zimechangia sana katika maendeleo yetu ya lugha pamoja na kuongezeka kwa msamiati wa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa muktadha wa tano ambao pia watakiwa tuangalie ni kupitia maendeleo ya kiutamaduni. Kupitia maendeleo ya kiutamaduni yamechangia sana katika kuongezeka na kukua kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwani utamaduni kupitia shughuli zake, matendo yake, sherehe zake, utendaji wake umesaidia sana katika kukiboresha na kukikuza Kiswahili chetu. Kiswahili kinazidi kuwa na heshima, kupata hadhi dunia ndani na nje ya nchi kupitia maendeleo ya kiutamaduni. Hapa baadhi ya misamiati ambayo tutaiangalia ni kama ifuatayo. Kuna msamiati kama vile gauni, mambo ya vivazi, gauni, shati, kanzu, kofia, nikabu, bendi, filamu, maigizo na kadhalika. Haya ni baadhi tu ya misamiati ambayo imeingia na kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo maendeleo ya kiutamaduni nayo hayapo nyuma katika kusaidia kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Kwa kufungia juu ya hili, somo letu la leo tulijaribu kuangalia uundaji wa msamiati au maneno katika muktadha mbalimbali, ambapo tuliangalia maendeleo ya kiuchumi, vipi yamechangia kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Pia tukaangalia maendeleo ya sayansi na teknolojia ni kwa namna gani amesaidia kukuza lugha yetu ya Kiswahili, lakini pia maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya tiba na afya pamoja na maendeleo ya kiutamaduni kwa namna gani amesaidia katika kukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Mwisho, naomba nitoe zoezi kwa wanafunzi waweze kufanya majadiliano na kutafuta suluhu katika mazoezi haya. Nimeandaa maswali machache. Swali la kwanza ambalo nitaliwasilisha kwenu linasema kwamba fafanua kwa mifano sifa za kuunda msamiati wa lugha ya Kiswahili. Fafanua kwa mifano, je, ni sifa zipi ambazo zinachunguzwa ama zinaangaliwa katika kuunda msamiati wa lugha ya Kiswahili? Swali la pili, eleza kwa mifano umuhimu wa kuongeza msamiati. Pia wanafunzi muweze kutafuta na kueleza kwa mifano, je, kuna umuhimu gani katika kuongeza msamiati wa lugha ya Kiswahili? Lakini swali jingine, taja sababu tano za kuunda msamiati wa lugha ya Kiswahili. Pia uweze kuzieleza kwa mifano sababu tano ambazo zinazopelekea mpaka tukaamua kuunda msamiati wa Kiswahili. Lakini pia mwanafunzi watakiwa uwe makini katika kufahamu misamiati inayoingia kwa kila kipindi katika jamii zetu. Kwa mfano, uweze kujua misamiati ambayo iliingia au iliongezeka baada ya uhuru. Pia ufahamu misamiati ambayo iliweza kuingia baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi 1992. Lakini pia ufahamu misamiati iliyoingia kipindi cha labda mporomoko wa kiuchumi au kipindi cha Maeneo au ongezeko la ugonjwa kama kipindi hichi, ugonjwa wa korona na kadhalika. Sasa hayo misamiati ambayo atakusaidia wewe mwanafunzi kuweza kuwa makini na kuweza kujibu swali lolote ambalo litahusu njia za uundaji wa msamiati pamoja na uundaji wa msamiati katika miktadha mbalimbali. Nadhani hapo ndio mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili katika mada ya uundaji wa msamiati au maneno. Hivyo ningependa kuambia kwamba muendelee kufuatilia vipindi vyetu na taarifa zetu, vipindi vinavyorushwa kupitia An-Nuur Mustafa katika YouTube channel, lakini pia msisahau kusubscribe channel yetu ili kujipatia masomo ya ziada na vipindi mbalimbali vinavyosaidia katika kuboresha taaluma yetu ya elimu hapa nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla wake. Mwisho niwashukuru sana kunisikiliza, na pia msiache kutoa komenti zenu na maelezo yenu ili kuboresha kipindi chetu na kupelekea hatua moja na nyingine kuweza kupata maendeleo. Asanteni sana, napenda niwatakie siku njema. Shukran. Jazakallahu khairi.